بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد يكم حمد الله تبارك وتعالى يكم تكي زيادة صلى الله عليه وسلم Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha Tauhid, na leo tunaangalia katika kurasa rakam 89 hapo kama inavyoonyesha kwenye kitabu, babu qaulu ma shaa Allahu wa shi'ta, katika kauli inasema ma shaa Allahu wa shi'ta, yani ametaka Allah na wewe umetaka. Hii tunaangalia hii hapa. An Qutaiba, imepokea kutoka kwa Qutaiba, Qutaila sio Qutaiba, Qutailata, kutoka Qutailat, anna yahudiya, kwamba Yahudi mmoja ata nabia sallallahu alaihi wasallam, alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema yule Yahudi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum tushrikun, hakika yenu nyinyi mnamshirikisha Allah. Taquluna, mnasema masha Allahu wa shi'ta, mnasema ametaka Allah na umetaka wewe. Wataquluna, na mnasema walkaaba, na mnasema vile vile na hapa na Kaaba. Faamarahum nabii sallallahu alaihi wasallam, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha, idha aradu an yahlifu an yaqulu wa rabbil Kaaba, akawaamrisha kwamba wanapotaka kuapia kuapa waseme an yaqulu, waseme wa rabbil Kaaba, na hapa na bwana wa Kaaba, maana wa Allah mwenyewe. Wa yaqulu ma shaa Allah, na waseme ma shaa Allah thumma shi'ta, kisha baadaye baada ya kutaka Allah ndo na wewe ukataka tena. Utashi wako wewe unakuwa tabi'an bi mashiatillah, yani unakuwa baada ya utashi wa Allah. Kwa hiyo hauwi pamoja, manake kama mmetaka pamoja, umetaka Allah kwanza, halafu ndo na wewe ukataka, manake Allah kakuwezesha wewe ufanye kile kitu. Rawahu an-Nasai, wamesimulia hadithi ya An-Nasai, wasahahahu, na amesahihisha. Walahu aidan, na huyo An-Nasai vile vile, an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna rajula, hakika mtu mmoja, qala linabii sallallahu alayhi wasallam, alisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma sha Allahu wa shi'ta, yani ametaka Allah na umetaka na wewe umetaka. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, aj'altani lillahi nidda, hivi unanifanya mimi ni mshirika wa Allah? Bal ma sha Allahu wahdahu, isipokuwa ametaka Allah peke yake, sio nimetaka na mimi. Kwa usinifanye, maana mbona unanifanya mimi kwamba ni mshirika wa Allah? Kwa hiyo haitojuzu mtu kusema masha Allah wa shiita, hili ni kosa na unaingiza katika kumshirikisha Allah tabaraka taala. Wala Ibn Majah, na hadithi iliyo kwa Ibn Majah, an Tufaili akhi Aisha, kutoka Tufaili ambaye ndugu yake Aisha, li ummiha, kwa mama yake, lakini sio mtoto wa Abubakar, mtoto wa mama yake Aisha. Qal, akasema raaitu kaanni ataitu ala nafarin min alyahudi, nilijiona kama mimi nimekwenda katika kundi la Mayahudi. Faqultu innakum la antum alqaum, hakika yenu nyinyi watu ambao laula annakum taquluna Uzairu ibn Allahi, lau kama msingekuwa mnasema Uzairu ibn Allahi, yani Uzairu ni mtoto wa Allah. Qalu, wakasema wa antum antumul qaumu laula annakum taquluna ma shaa Allahu wa shaa Muhammad, na nyinyi watu ambao la kama msingekuwa mnasema nyinyi kwamba ametaka Allah na ametaka Muhammad. Thumma maradtu binafarin minan nasara, anasema kisha nikapita wa kundi jingine katika manasara. Faqultu innakum, nikasema kwa mwenye yenu nyinyi, la antum qaumun, nyinyi ni watu ambao mlikuwa watu wazuri, maana yake laula annakum taquluna, kama nyinyi msingekuwa mnasema almasihu ibnullah, kwamba Masihi ni mtoto wa Allah. Qalu, na wao wakasema wanasara kuwaambia wajibu, wa innakum la antum, na hakika yenu nyinyi alqaumun, ni watu ambao mlikuwa wazuri, laula annakum taquluna, lau kama nyinyi msingekuwa mnasema ma shaa Allahu wa shaa Muhammadun, kama msingekuwa mnasema ametaka Allah na ametaka Muhammad.
Falamma asbahtu, anasema zama nilipofika na asubuhi, akhrajtu akhbartu biha, maana akhbartu nikampa habari ya yale ile ambayo nilimpa habari. Thumma ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kisha nikaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhbartuhu, nikampa habari ya yale yalinitokezea mimi kwa Mayahudi na Manasara. Qala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, al akhbarta biha ahadan, je, umempa habari yoyote katika hizo? Qultu na'am, nikasema ndiyo. Qala fahamidallah, basi Allah akamhimidia Allah, wa athna alayhi, na akamsifu Allah. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'd, fa inna Tufaila raa ru'yan akhbara biha man akhbara, hakika Tufaili ameona ndoto na akampa yeye habari yule ambaye mpa habari, minkum, miongoni mwenu. Wa innakum qultum kalimatan kana yanbaghi kana yamnauni kadha wa kadha, hakika yenu nyinyi mnasema maneno ambayo kana yamnauni, yalikuwa yananizuia mimi kadha wa kadha, hivi na hivi, anha anhakum anha, yani kukukatazeni nyinyi kufanya hivyo, kilikuwa kinanizuia hichi na hichi, kukatazeni kufanya hivyo. Fala taqulu, basi msiseme masha Allahu wa shaa, msiseme nyinyi masha Allahu wa shaa Muhammadun, ametaka Muhammad, msije mkasema hivyo. Walakin qulu, lakini semeni masha Allahu wahdahu, ametaka Allah peke yake, msiseme ametaka na Muhammad. Kwa hiyo Mtume swalla sallam baada ya tukio lile la Tufail kuona, ile aliona katika ndoto ndio aliona habari hizo, ilikuwa ni ndoto, sio kama aliona hivi dhahiri, kaliona nao. Kwa hiyo Mtume swalla sallam baada ya kumjia zile habari ndio akasema, mimi kilikuwa mnafanya kweli hilo, na kuna mambo fulani yalikuwa yanizuia kukatazeni, lakini nasema sasa hivi msiseme tena masha Allah wa shaa Muhammad, lakini semeni masha Allah wahdahu, ametaka Allah peke yake. Hasa fihi masail, ndani yake kuna masail ambayo tumejifunza. Alula, la mwanzo, maarifatu lyahudu bishirki al-asghar, kujua kwa Mayahudi kwa shirki ndogo ambayo walikuwa wanaifanya Waislamu. Mayahudi wamejua kama walikuwa wanafanya wanamshirikisha Allah hivyo. Athania, la pili, fahmu linsani idha kana lahu hawa, ufahamu wa binadamu anapokuwa yeye ana matamanio ya nafsi yake, yani kitu anakifahamu lakini pengine anaona kama kidogo tu hivi, anaendelea kifanya afuata matamanio ya nafsi yake. Athalitha, la tatu, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, aj'altani lillahi nidda, yani mimi nifanya kwa Allah mshirika. Fakaifa biman qala ya akrama alkhalqi mali, yewe anasema wewe mtukufu wa viumbe, mali man aludhu bihi siwaka, na nini mimi na mimi simtegemee mwingine isipokuwa kwako wewe. Wallahu akbar. Walbaitaini baadahu, na baiti mbili baada yake. Vipi hali yake? Maana yake maneno ya shirki, mbele yake kuna baiti mbili tena nyingine baada ya hizo katika hayo maneno yapo katika vitabu vyao hawa masufi wanarejea rejea sana kuyasoma maneno haya. Yani nani mimi nitamtegemea asiyekuwa wewe? Allahu akbar. Yani mtume mtegemee yeye, akilama alkhalqi nani kama sio mtume sallallahu alaihi wasallam. Arabiatu, la nne tulijifunza, anna hadha laisa min ashirki alakbar, kwamba hili sio shirki kubwa. Liqaulihi, kwa kauli yake mtume aliposema yamnauni kadha wa kadha, ilikuwa linanizuia hili na hili, kwambieni shirki, lakini sio shirki kumtoa Uislamu, lakini jambo ambalo halijuzu, halitakiwi kufanywa. Alkhamisa, la tano tulijifunza, anna ru'ya saliha min aqsami alwahyi, kwamba tumeiona kwamba ndoto iliyokuwa njema ni katika sehemu ya wahyi. Asadisa, la sita, annaha kad takunu sababan li shar'i baadhi alahkami, wakati mwingine ndoto njema zinakuwa ni sababu ya kuwekwa sheria katika baadhi ya hukumu. Darsa yetu insha Allah taala itakuwa imeishia hapa. Tutakuja kuangalia katika babu man sabba dahri faqad adha Allah. Hii darsa ifuatayo insha Allah taala. Leo naktafi bihadha. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.